Naitwa Dr. Naftali Ng'ondi, ni kamishna wa ustawi wa jamii kutoka Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii. Leo nilialikwa kuja Arusha Aman Centre katika tukio la wanasema ni uzinduzi wa nyumba salama. Nyumba salama huwa ni huduma ambayo inatolewa kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kwa makundi yote, watoto na watu wazima. Kwa hiyo nyumba hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto na sheria ya kupinga ukatili kwa makundi maalum. Na hii sheria ni muhimu kwa sababu kama mnakumbuka, kulikuwa kuna taarifa ya afisa ustawi wa mkoa ikizungumzia vitendo vya ukatili kwa mji wa Arusha, kwamba kwa mwaka huu tu kulikuwa vina vitendo vya ukatili mpaka 360 na kitu huko, na vingi vimefanyika kwa watu wazima, hasa wakina mama. Lakini vile vile nakumbuka walisema watoto wadogo nao walifanyiwa vitendo vya ukatili, watoto 118. Kwa hiyo huduma kama hii ni nzuri, hasa pale ambapo ukatili unafanya kwa watu ambao hawana sehemu ya kukimbilia. Mpaka sasa hivi ambavyo viko rasmi viko vituo vinne, hiki kitakuwa cha tano na Arusha hiki kitakuwa cha pili. Iko Mwanza, Arusha na Kigoma. Hapana, ambao wana kesi mahakamani hilo ni shauri lingine. Wakiwa na kesi mahakamani wanapeleka mahabusu ya watoto, na uzuri mkoa wa Arusha kuna mahabusu ya watoto wadogo, lakini kwa Tanzania nzima tuna mahabusu tano tu. Kwa hiyo maana yake mahitaji ya kuwa na mahabusu bado ni makubwa, na serikali iko katika mpango wa kuendelea kuongeza mahabusu za watoto kadiri ambavyo upatikanaji wa fedha unatuwezesha. Kama hivi ni vizuri kwa sababu na kama nilivyosema mwanzoni, watoto wanaweza wakafanyia ukatili na ambaye amefanya ukatili yuko ndani ya familia hiyo hiyo, anakuwa hana pa kukimbilia. Kwa hiyo hivi ni vituo ambavyo vinasaidia kumfikisha aliyefanyia ukatili katika sehemu ya kwanza ya kupata huduma na baadaye mashauri yake kupelekwa mahakamani. Vile vile ajira za utotoni sisi tunashiriki katika kuelimisha na kuaddress kama ni aina moja ya ukatili, lakini watu ambao wanahusika moja kwa moja na masuala ya ajira ni Wizara ya Kazi. Serikali ina mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili, na mbali hapo kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ndani yake imeweza kutoa mamlaka mpaka katika ngazi za vijiji kwenda kuanzisha kamati za ulinzi na usalama kwa watoto na watu wazima ambao wamefanyiwa ukatili. Kweli ni jambo ambalo serikali imeshalitungia sheria na kuna sera na kuna kanuni na miongozo pamoja na mifumo ya kamati za kwenda kupokea, kutoa taarifa na kuweza kuyaunganisha haya mashauri pamoja na vituo vingine vya kutolea huduma. Kwa hiyo utaratibu upo na serikali na huo mpango mkubwa ambao ulianza mwaka 2016 mpaka 2021.
Mimi naitwa Meindert Schaap, mimi ni mkurugenzi wa kituo cha Amani na leo tumekuwa na uzinduzi wa kituo kipya hapa hapa Arusha. Ile kituo itakuwa kwa vitu viwili. Kimoja ni kuwasaidia watoto wa mtaani, na kila mwaka tunaweza kuwasaidia watoto 300, 400 kukaa hapa, kuongea nao, kuangalia namna gani wanaweza kubadilisha maisha yao. Na pale juu ni kama makaza salama, ni kwa watoto wamekuja toka mazingira hatarishi sana, wamekuwa na trafficking, wamekuwa na vitu vya miwili, watu wanawatumia fupi tu, kwa sababu tuna kama commissioner amesema, hata sisi tunafikiria ni afadhali watoto wataishi na familia, halafu baada ya kukaa hapa kwa mwezi moja labda miezi 2, na counselor amefanya kazi nao na walimu wamefanya kazi nao, tunajitahidi kuwashikamanisha na familia kupata maisha bora ya baadaye. Wametoka mtaani au watoto wanatoka mazingira hatarishi, hawana pesa na hata wazazi wao hawana pesa. Halafu hii ni kituo wataweza kuingia, wataweza kupata counseling, wataweza kupata elimu bure, na baadaye wataingia tena na familia, na hata waki Ingia familia tena, tunajitahidi kuendelea kuwasaidie watoto na wazazi pia. Sasa hivi hapa hapa chini tunafanya kazi na watoto 300 wanakaa mtaani. Pale juu bado tumefungua leo na tumefurnish leo na tutaanza kuwakaribisha watoto wiki ijayo.